Jumapili hii tarehe 19 mwezi huu wa kwanza, tunakualika kwenye ibada ya kukanyagisha mafuta kanisani Maji Mazuri Gospel Church. Ni ibada ambayo Nabii Steven Juma ameandaa.
Baba, kila mmoja ameleta mahitaji yake.
Yes.
Na shida hizi nazimwagia mafuta.
Oh, yes.
Namwagia hizi shida zote mafuta haya.
Oh, yes.
Kuanzia leo yule ameweka mahitaji yake hapa.
Oh, yes.
Hii shida imekuwa pamoja naye.
Oh, yes.
Hii shida imekuwa pamoja kwa boma yao.
Oh, yes.
Hii shida imekuwa kwa mikono yao.
Oh, yes.
Baba, nimeiondoa.
Good.
Kuna wale wamekuwa na shida ya magonjwa.
Oh, yes.
Kuna wale wamekuwa na shida ya ugonjwa.
Oh, yes.
Kuna wale wengine wamekuwa na shida ya kukosa pesa.
Oh, yes.
Baba, wameleta kwa madhabahu.
Oh, yes.
Na shida zao zikafunguliwe. Shida zao zikafunguliwe.
Amen.
Basi mtazamaji pale kwa runinga, mahali popote ulipo, naitwa Prophet Steven Juma. Ningependa kukualika katika ibada kuu zaidi nitakayoifanya tarehe 19, itakuwa on Sunday kwa madhabahu haya. Itakuwa ibada ya kukanyaga mafuta, power in the earth. Itakuwa mafuta haya yatakuwa na uwezo katika chini ya ardhi hii, maana utapokuwekea hayo mafuta utakuwa unatembea, unapita kwa mikono ya wachawi bila kutishwa. Kanyaga ibada ya mafuta. Hiyo kibanda ya mafuta ukikuza tu pa, hata kama usangi, hata hiyo ibada ya mafuta, kila mtu aje. Nitakuwa na anoint watu. Kuna watu waliharibiwa na wachawi, kuna watu sasa nitakuwa na kuwekelea mafuta. Usikose ibada ya anointing oil. Itakuwa ibada ya kukanyagisha miguu zetu katika upako mafuta. Usikose mahali pa. God bless you. Njoo kwenye ibada hiyo, kuja na rafiki. God bless you. Amen.
Ibada hii itaanza mwendo wa saa 1 asubuhi. Usikose kufika kwa sababu mafuta haya yatakupa uwezo wa kupita kwenye mikono ya wachawi na maadui zako bila kuathirika. Usikose kufika. Njoo ukanyagishwe mafuta na Nabii Steven Juma.